Tulivyokuwa tunakuwa, mtoto wako unamfundisha heshima ya vitu fulani fulani basic. Lakini siku hizi ukiwa unalea mtoto wako unamwambia kabisa ni ka umri fulani, ukiwa unaongea na watu sio unashikashika simu, eh? Si ndio?
Yes.
Kwa sababu anaweza ukawa unaongea naye unampa story dogo yuko tu
Ni ishara ya dharau.
Imekaa mambo yamebadilika kapteni.
Mambo yamebadilika sana. Vipi, salama?
Salama kabisa, nimefurahi kuona.
Shwari.
Unaona shavu hii ya nini?
Asante na mimi pia. Kiasi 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 kiasi.
Mbili tatu pale.
Ndio.
Dalili nzuri hizi.
Ndio.
Tumefurahi sana kukuona.
Okay, na mimi nimefurahi kuwa hapa.
Naomba uniambie kwa maneno matano unavyojichukulia wewe. Inaweza ikawa hodari, inaweza ikawa mchoyo, inaweza ikawa jasiri, inaweza ikawa vyovyote vile, matano.
Bwana. Hodari. Mtoaji nafasi. Msikilizaji. Naheshimu watu. Manne hayo. Mpenzi wa Bongo Flava.
Nice. I like that. Tuanze kwenye Bongo Flava hapo hapo. Mara yako ya kwanza kujua kwamba unapenda Bongo Flava ilikuwa lini? Unaweza ukakumbuka ni rekodi gani ambayo ulisikia mpaka ukasema unajua nini? Hiki kitu hiki.
Nakumbuka ilikuwa ni Mwanza, sijaanza hata kufanya shughuli za redio. Alikuja Mr. Two. Nilikuwa nafanya kazi kwenye duka nauza kanda hizi za sinema, wakati ule kanda za sinema zile VHS kwa maarufu. Kwa hiyo alikuja Mr. Two, aliletwa na kijana mwenzangu alikuwa anafanya kazi RFA. Akafanya show yake ya kwanza Mwanza, nilipata nafasi ya kwenda, nikaona ana perform, nikasikia nyimbo zake, kusikia na kuona. Ndio pale pale nikayatambua mapenzi yangu kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo ni kupitia show ya Mr. Two Mwanza. Kwa zamani sana.
Nice. Okay. Na kwa mujibu wako wewe, ukiachana na mimi ambacho nakijua na Muba ambacho anakijua, wewe unafikiri Bongo Flava umeifanyia mambo gani mazuri?
Nimeifanyia mambo mazuri na ningependa kutumwa zaidi kufanya mambo mazuri. Yale niliyofanya ni pamoja na kufanya kazi na baadhi ya wasanii wa Bongo Flava ambao nilibahatika kuwa meneja wao. Ikiwa ni pamoja na TID, Mr. Blue, Feruz, Lady Jaydee, kuna wakati nilifanya kazi na MwanaFA. Kuna baadhi ya wasanii kweli walinipa kazi, japokuwa ilikuwa ni ya muda mfupi kwa project. Kwa bwana, na project hii Gadna unaisimamiaje? Basi ananituma ile kazi, ananipa malipo, nasimamia.
Okay.
Lakini ukiacha hilo la kufanya kazi na wasanii, nafikiri kizuri kingine nilichokifanya ni kwenye show zangu napiga sana nyimbo za Bongo Flava kuliko nyimbo za kutoka sehemu nyingine ya.
Nje. Okay. Na kitu gani ambacho kinakuvutia kuhusu Bongo Flava?
Kitu kinachonivutia kuhusu Bongo Flava ni melodies. Tuna melody nzuri sana Tanzania. Alafu tuna aina fulani ya message ambayo wenzetu wengi hawana. Ukisikiza nyimbo nyingi hata za Marekani, za Nigeria, za majirani zetu Kenya na Uganda, wanazungumza ladha na starehe zaidi, lakini sisi tunazungumza zaidi kuhusu message. Hata kama ni message ya mapenzi, lakini ni message. Kwa hiyo ujumbe wetu napenda, melody zetu napenda, na hata vile jinsi ambavyo baadhi ya maproducers wanavyoproduce ideas tofauti kama vile alivyokuwa akifanya Master J, Marco Chali, huyu nani Ami B na Manwater. Kwa hiyo ladha yao kwa kweli inanivuta.
Kabla hujaingia redio ulikuwa unafanya kazi ya kuuza matep tep nini?
Nilikuwa nauza duka.
Aha. Duka la nini lilikuwa?
Ilikuwa ni duka la kanda za video na kanda za audio kule Mwanza.
Nasikia ulikuwa brother May unamtia manywele rangi nini?
Sikuwa brother Benny, lakini nilikuwa na mvuto wa aina yake.
Mpaka saa hizi uko nao. Niambie uliingiaje kwenye redio?
Kwenye radio nilikuwa, watu wengi unajua hawajui mimi nilianza kuomba kazi East Africa Radio kabla ya Clouds.
Oh yeah?
Wakati ule marehemu Motie yuko pale, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko.
Amen.
Sasa wakati anatafakari nikakutana na Othman Jaidi, nilikuwa niko dukani. Nauza duka. Kwa hiyo nikamwambia Othman, alikuwa mteja wangu, nikamwambia Othman, mimi nina hamu sana ya kufanya kazi kwenye radio, nafikiri naweza hichi kitu. Nimesikiliza kwa makini, najua na mudu. Sasa Othman Jaidi alikuwa ananipenda kwa sababu nilikuwa najua kuhudumia dukani. Unaona? Kwa hiyo alinichukua kunipeleka kule Clouds, sio kama mtangazaji, bali nikaingia kwenye timu ya marketing.
Okay.
Sababu hiyo pia ni sehemu yangu ambayo nina uhodari za kuuzia kipande cha mti, kakwambia chocolate na ukanunua. Unaona bwana? Kwa hiyo nilipofika pale akanikutanisha na general manager, wakati ule alikuwa ni Ruge, nikazungumza na Ruge.
Nice.
Ruge aliposikia lafudhi ya Kiswahili changu ndo akasema huyu anafaa kuwa mtangazaji. Idea yangu niliyokuwa nayo akaikataa, Akanipeleka kwenye Afrika Bambaataa, nikapokelewa na Amina Chifupa, Mwenyezi Mungu amrehemu, na Charles, nikaanza pale.
Amen.
Kuanzia hapo nika take off.
Ulikuwa mpaka sasa hivi, lakini tunazungumzia then kwa sababu access ya internet kipindi kile tulikuwa hatuko nayo kama ambavyo tuko nayo sasa hivi, lakini ulikuwa na information fulani hivi ambazo mtu akikusikia yani anaona wewe kama mchawi hivi, umeshapiga ramli zako, unajua ya mambo yote.
Ndio. Nilikuwa swali.
Hiyo ilikuwaje hiyo?
So, nilikuwa nasoma majarida. Ya, nilikuwa kuna maduka anauza majarida kutoka nje. Naenda nanunua mengi tu, kwa hiyo nasoma zile information. Wakati internet hamna, majarida yalikuwa ni mengi kidogo. Na hata pale Kitega Uchumi kulikuwa na kampuni ambayo ukijisajili wanakuletea majarida, sijui The Source, Right On na kadhalika. Kwa hiyo unachagua, unapitia mle yale entertainment. Na pia nilikuwa nasoma soma sana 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 vitu vingi vinavyohusiana na entertainment.
Okay. Ushaikutana na mastaa kibao, au sio?
Ndio, ndio.
Nani ambaye ulishaikutana naye ambaye ulikuwa unatamani kukutana naye au pengine hata utamani kukutana naye, ambaye mara ya kwanza kukutana naye alikufurahisha kichizi?
Sisemi kama nilikuwa natamani kukutana naye, lakini nilipokutana naye alinifurahisha sana.
Yeah.
D'Banj.
The band.
Jamaa mcheshi sana, alinichekesha. Kwa hiyo nilivyomwambia tu jina langu, naitwa Gadna. Stop! The man who takes care of the garden. Oh shit. Nikasema hoja kuanzia hapo tuka click, tukaenda Rose Garden kula, yeye alikuwepo pia. Na nini, alinifurahisha sana. Tukaenda hotelini kwake kule. Tukawa tunakaa kwenye suite yake na nini mpaka anaondoka. Kwa kweli alibakia kuwa amenifurahisha. Lakini kutamani kukutana na wasanii, natamani kukutana na wasanii wengi wengi sana. Mimi ni mpenzi sana wa muziki, hasa wa kizazi kipya. Kwa hiyo kila siku anapotokea mpya natamani kukutana naye na kadhalika.
Okay. Kuna kipindi kulikuwa kuna kashfa ya respect ambayo mpaka saizi haipo pengine au ipo. Baadhi ya wasanii wanakuwa wanasahau. Sawa, pengine kwa mfano kama kipindi kile umechukua break.
Ndio.
Hauko kwenye redio, unafanya tu mambo yako, mambo yako yanakuendea.
Ndio.
Msanii anaona au tena yuko kwenye redio atanisaidia nini mimi?
Watu kama wale yani unawazungumziaje?
Niambie kuhusu hiyo Gadna.
Ndio sehemu ambapo wasanii wanakosea. Labda nilivyokuwa siko kwenye redio ndio nilikuwa niko available kwa kuwa manager. Nitegemea labda watu ungewanifuata bana, sasa hivi uko free mzee, da ukiwa manager wangu wewe safi. Umeona eh? Wasifikirie meneja mzuri ni yule anayefanya kazi redioni peke yake. Unaona, unaweza kuwa meneja mzuri ukawa ufanyi kazi redioni, ukatengeneza connection nzuri na redio zote, TV zote kwa ajili ya msanii wako. Inawezekana kabisa. Kwa hiyo wasanii nafikiri inabidi watumie akili sana pana na hekima kuwaza jinsi ya kumpata meneja na sio kumpata mtangazaji wa redio amsaidie. Ukimpata ni advantage, hana neno. Yule ana marafiki kwenye redio nyingine, kama wewe msanii mzuri atakupenyeza, kama una nyimbo nzuri zitapita, kama sio nzuri, hata kama meneja yako afanya kazi redioni haitasaidia.
Kuna tuzo nyingi sana. Lakini hii ya kwetu ambayo iko hapa Tanzania kwa mujibu wa takwimu zangu mimi ambazo nazijua, inaonekana kuwa kubwa kila mwaka.
Ndio.
Lakini kunakuwa na malalamiko bado kwamba kuna watu hawapewi nafasi, kama kuna watu wengine wanakuwa wanapewa tu zile awards na vitu kama hivyo.
Ndio.
Wewe uko kwenye industry kwa muda mrefu sana na umeshaziona zikiwa zinaenda zaidi ya mwaka mmoja, mwaka wa pili hivyo.
Ndio. Ndio.
Nataka uniambie kama unaona kuna improvement. Na pili, kama ushawahi kusikia kuna mambo kama hayo kwamba watu fulani wanakuwa wanabebwa.
Tanzania Music Awards ilivyoanza, ambayo sasa hivi ni Kilimanjaro Awards, kwa kweli imetoka mbali kubovu. Hapa tulipofikia ni pazuri sana. Sisemi nawapa pato 100%, kuna sehemu yapungukiwa. Uzuri wao wanasikiliza. Umeona eh? Na nawashauri wazidi kutoa nafasi ya watu kuwaambia, na sio kila mtu tu. Mtu ambaye wao wanajua huyu akija kutupa maoni atakuwa ni maoni sahihi. Umeona, wachague watu waendelee kuwasikiliza maoni yao, kwa sababu kama hivi wewe unapata hizo information huku mtaani, unaweza ukawaambia. Unaona eh? Lakini kuna improvement kubwa sana kwenye Kili Awards, isipokuwa malalamiko ni kitu ambacho huwezi kukwepa. Awards kubwa kubwa nyingi nyingi, hizo za MTV, hizo za American Music Awards, zote zina malalamiko kwa sababu kila mtu anataka kupata. Umeona eh? Mimi mwenyewe pamoja na kuwa nazipenda zile tuzo, lakini najiuliza sana kwamba hivi tunashindwaje kumuona AY? Unaona eh? Najiulizaga sana, lakini nao wana vigezo vyao. Kwa hiyo unabakia tukisema okay.
Inshallah. Kabla Muba hajakuuliza, nataka nikuulize swali la kizushi. Nabahatika kuongea na watu tofauti tofauti. Watu kama wale ambao wameshawahi kumanage wasanii na vitu kama hivyo. Wengi wanalalamika kwamba wasanii hawana shukrani. Na nakumbuka wewe pia wakati unafanya kazi kulikuwa kuna malalamiko mawili. La kwanza, inakuwaje mtangazaji wa redio anakuwa meneja wa msanii?
Ndio, ndio.
La kwanza. La pili, kwamba wasanii wanalalamika wanaibiwa.
Ndio.
Sawa, kwamba kuna pesa imekuja lakini mchizi anachukua yeye nini. Pengine unampa lakini Wanakuwa na kauli hizo.
Ndio.
Niambie kuhusu hayo mambo mawili.
Kwa bahati nzuri mimi nilipitia wakati mzuri na wasanii niliofanya nao kazi, lakini hayo malalamiko yapo na kwa pande zote mbili hakuna wa kujitetea. Kwa upande mwingine mameneja wanakosea, ukipata meneja mbaya, na kwa upande mwingine wasanii pia wanakosea. Wasanii wanapokosea ni pale ambapo hawezi kuheshimu management, kwamba mmekubaliana utachukua booking zake mathalan, lakini booking inapokuja moja kwa moja kwake anaichukua bila kukutaarifu wewe.
Kwa hiyo unasikia tu yuko Mwanza labda.
Yuko Mwanza, labda na wewe tarehe hiyo umepata kazi, unamweka kwenye kitabu anakwambia mimi sipo, nipo Mwanza. Hilo ni moja ambalo wasanii wanakosea, kuto kuheshimu management yake yeye mwenyewe. Sehemu nyingine ya kutokuheshimu ni pale kunapokuwa na kazi ambayo wewe kama manager unaona itamnufaisha msanii, si kipesa, lakini kukuza jina lake. Yeye anaona lazima apate pesa na anaweza akakukatalia ukimwambia afanye kitu kama macharity na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vibaya sana kwa msanii kuwa na meneja ambaye hawezi kumwamini. Bwana, nakutuma hichi kitu tufanye, kitakusaidia jina lako. Hatuna pesa, lakini hiki kinafaa, kitapromote jina lako. Msanii atakiwa awe na imani na meneja wake. Kama hawezi kumwamini, basi hapa anakuwa hajaheshimu management. Lakini kwa upande sisi wa mameneja, swala la uaminifu limekuwa na tatizo kidogo kwa baadhi ya mameneja, kwamba msanii anapata show na booking inapitia kwa manager, manager anatoa bei, lakini bei aliyotoa hasemi kweli kwa msanii. Labda umwambie bwana msanii analipwa milioni 10, anakuja kwa msanii ambaye bwana tumelipwa milioni 8. Bado ni nyingi, lakini kakudhulumu milioni 2, si sawa.
Na hapo hapo unatakiwa bado umpe tena.
Bado umpe tena kutoka milioni 8. Kwa hiyo hilo jambo linatusumbua. Alafu bahati mbaya pia nyingine kwa mameneja ambayo tunapata sifa mbaya ni una manage msanii. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kuhakikisha jina lake linazunguka vizuri kwa washabiki wake. Sio umekaa tu unasubiri yeye atoe hit tu. Wakati mwingine unatakiwa muelekeze vitu.
Huyo John nini?
John huyo.
Wakati mwingine unatakiwa muelekeze vitu, ideas zitoke kwako kama manager. Bana tufanye 1 2 3. Bana nafikiri msimu huu ndio wa kutoa nyimbo. Bana nafikiri hivi, unamsukuma kidogo. Ndio kazi ya manager kuuza ile product, sababu msanii ni product.
Okay. Una kitu?
Kwanza salama fresh.
Muba vipi? Shwari. Waka tu.
Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli kwa ninachokipata. Nataka niseme kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea mtu kama wewe kwenye hii dunia kwa vipaji, naweza nikasema sio kipaji, kwa vipaji ambavyo unavyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Wewe ni Mchaga na pia katika historia yako umeshawahi kuishi Tanga.
Ndio. Ndio.
Nataka uniambie unavyoongea ni tofauti kabisa na mtu ambaye yani akisikia Mchaga yani
Ndio.
I say wabangi.
yani
Siongee lafudhi ya Kichaga kabisa.
Hata kidogo.
inakuwaje?
Mimi ni Mchaga kabisa wa baba na mama, lakini wazazi wangu walihamia Tanga zamani, alafu mimi nimezaliwa Tanga, Ngamiani pale hospitali, na tukaishi Chumbageni muda mrefu, nikasoma shule ya msingi pale Changa na sekondari Popatlali Tanga pale. Kwa hiyo nilipata lafudhi ya Tanga kwa sababu nimezaliwa pale. Ona, hiyo lafudhi ya Tanga ndio ilionipa kazi kwenye redio. Kwa hiyo ndio maana watu wengi hawaamini kama ni Mchaga kwa sababu ninavyotamka, lakini historia yangu ndio hiyo.
Unajisikiaje kumsikia mtu kwenye redio, mfano kwenye ndinga yako hivi unaenda kazini, bahati mbaya au bahati nzuri niseme, kwa sababu kama unafanya kazi fulani inabidi usikie au uone watu wengine ambao wanafanya kazi kama yako ili uweze kujifunza zaidi, ujue hapa hii fresh.
Yes.
Unajisikiaje ukisikia mtu anatangaza kama wewe? Yaani kila kitu kama ile unajisikia mwenyewe hivi.
Kuna baadhi ya watu kusema ukweli wanachukizwa sana na hicho kitu na wanalalamikia sana kwamba kuna watangazaji wengi wamekuwa wanakuiga kwenye kutangaza redioni na kwenye kutengeneza jingo kama za kwako. Lakini mimi nimeiona ni blessing kwangu. Kama watu wamekupenda kiasi kwamba wanakuiga, ni jambo la kufurahisha kwangu, mimi linanifurahisha sana. Na ina maana kwamba wameona kitu kwangu ambacho wanaweza wakakiiga na kikawapa mkate wa maisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sina neno. Sina neno. Alafu wasichojua Salama, wanaowasikiliza wanaposema anatangaza kama Gadna, wamenipromote mimi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nashukuru kwamba na inspire, lakini pia nashukuru wanaendelea kunipromote. Yeah.
Okay.
Katika vitu ambavyo umeshawahi kufanya pia katika hao hao watangazaji, una uwezo pia wa kugundua mtu, yani kipaji cha mtu kumsikiliza.
Sana sana.
Unaweza yani ukaelezea wa redio, yani unaelezeaje
Fela wa redio huyo.
Sana.
hilo swala kwamba
Yeah. Mimi nashukuru Mungu kwa kipaji alichonipa cha kutangaza, lakini pia nina kipaji kingine cha kugundua vipaji.
ndio?
Umeona eh? Na sana Kwenye upande wa wasanii na zaidi kwenye upande wa watangazaji. Na wapo vijana wenzangu wengi ambao niligundua vipaji vyao na nikawashawishi.
Unaweza kuwataja.
Kwa mfano
Musa.
Unataja kabisa Gadna.
Musa nilimsikia Arusha, alikuwa 555, nikamshawishi nikamwambia bwana wewe unabidi uje Dar es Salaam. Akaja Dar es Salaam kuja kuomba kazi wakati nafanya kazi Clouds. Nikamwambia nafasi hapa hatuna. Nikamwambia nenda direct muone Josh. Josh alikuwa East Africa. Nikampigia simu Josh, nikamwambia Josh, huyo kijana ana kipaji, kama una nafasi mpe. Akapata kazi. B12 nilikutana naye Arusha. Alikuwa mwanafunzi form 6 anasoma kule. Akanifuata akaniambia brother, mimi napenda kutangaza. Nilipomsikia sauti yake tu nikapenda, na vile alivyoni approach, ile approach yake ya upole. Unajua B12 ni mpole mpole sana. Usisikie ile action kwenye redio, lakini mtaani ni mkarimu mpole.
Sasa.
Nikamwambia bana poa. Tukaingia naye wakati ule mimi ni station manager wa Clouds kule Arusha, nikamkaribisha, tukaanza kufundishana pale. Faster akachukua nafasi. Marehemu Vivian, Mungu amlaze mahala pema peponi.
Amen.
Nilimkutana naye Arusha. Bana alikuwa anauza kibanda cha maziwa, maziwa ya mgando.
Maskini.
Kwenda pale kununua maziwa ya mgando, akaniambia brother unanikumbuka? Nikamwambia hapana, mimi naitwa Vivian, yule niliimba wimbo na AY, unakumbuka ule wimbo wake? Bwana nina kipaji cha napenda kutangaza. Ikani click kama aliimba vizuri vile huyu ana kitu. Nikamwambia haraka sana njoo. Akaja tukamfundisha, akaungana na B12 ikawa timu. Kwa hiyo wa Dar es Salaam walivyowasikia wakaja wakanyang'anya wakawaleta kwenye show ya Dar es Salaam, ndio wakawa pamoja.
Okay.
Adamu Mchomvu tulikuwa wakati nilikuwa katika nafasi ya management, tulipata nafasi ya kukaa na mabosi zangu kubuni kitu cha kupata watangazaji wapya. Kwa hiyo haikuwa juhudi yangu binafsi, lakini ilikuwa part of the team.
Sasa.
Tukatengeza shindano, Adamu Mchomvu alipata nafasi ya pili au ya tatu, ndio yule pale. Millard Ayo nilimsikia kwenye redio ya dini. Yeye sijakutana naye pembeni, nilimsikia kwenye redio ya dini. Tulivyokutana nikajaribu kumshawishi kwa nini usije kwenye redio za biashara kwa sababu unatangaza vizuri sana. Akaniletea demos, nikazipeleka kule, hatukuwa na nafasi. Nikamwambia demo hii ipeleke IPP. Kwa hiyo akaipeleka Radio 1. Wakamchukua instantly na moja kwa moja akaingia kwenye habari. Siku kadhaa baadaye nikawashtua jamaa, si niwaambie huyu jamaa mkali, mmemkosa, wakamvuta akaingia pale. Kwa hiyo listi ni ndefu.
Sasa hapo hapo inaonekana umepigania sana kwa kituo ambacho ulikuwa unafanyia kazi wewe zamani ili kwa mafanikio kutumia nguvu zako na kwa kujitoa mwenyewe binafsi.
Yeah. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Yeah,
Naweza nikasema unahisi kuna nani fulani ambayo ilitokea kwenye ufea kwamba wakati wewe unahama kutoka pale kwenda sehemu nyingine.
Ilikuwaje ukaondoka kwanza? Ilikuwaje ukaondoka?
nilifanya kazi miaka 9, akili ikawa imechoka.
Huo ukweli.
Ukweli, akili ikawa imechoka, nikafikiria lazima pia nifanye biashara.
Okay.
Watu wanakusifia kwamba una uhodari fulani, kwa hiyo unajipa challenge ya kwamba kwa nini nisitengeze kitu changu kama watu wanasema nina uhodari huo. Kwa hiyo nikafikiria nifanye biashara, tukafungua biashara za chakula na nini na JD.
Wewe na nani? Mkeo.
Ehe. Unaona bwana, tukafanya biashara, lakini zaidi nilikuwa nataka kupumzika. Kwa hiyo nikaaga kama miezi 3 kabla ya siku ya kuondoka, ili station ipate nafasi ya kujenga mtu mwingine. Nikaruhusiwa na matajiri zangu, nikaenda nikapumzika. Lakini anachosema Muba ya kupigania, nafikiri ni kitu sahihi sana cha kufanya, kwa sababu kama umepewa nafasi ni vizuri uwape watu nafasi pia. Haupo industry isife.
Ilikuwaje kama kila kitu kilienda smooth, sawa? Mmepeana nafasi ya miezi 3 and then ukaondoka ukaenda kufanya biashara and then ukatamani tena kurudi redio.
Ndio.
Sawa? Yani kama redio ilikuwa inakuita hivi.
Ndio.
Kwa nini ukurudi tena pale pale? Kwa nini ulienda sehemu nyingine? Ama hiyo pia ni mambo ambayo ulikuwa umejiwekea kwamba new challenge?
Yote mawili, kwanza new challenge ambayo ni kitu muhimu sana kwa kila mtu, lakini pia zaidi ilikuwa ofa niliyopata. Waliniletea ofa ambayo nikaona nahitaji, ikabidi nikubali kwenda sehemu nyingine. Isipokuwa sio kwamba sikutaka au sikupenda kurudi Clouds, nilipenda na huwezi jua siku moja, huwezi jua.
Nasikia kuna story kwamba hivi karibuni pia unaweza kurudi kule ama ukaenda sehemu nyingine. Tell me about it, man. Si unajua vinani vyetu vya kahawa vile, story nyingi zinapita.
Ah, kia uongo. Ndio.
Either unarudi Clouds ama unaenda kwenye redio nyingine ambayo imeanzishwa sasa hivi. Na nasikia ofa yako punda haruki.
Ni mmoja kati ya hao wawili.
Kwa hiyo story ni ya ukweli.
Ni kweli. Ndio.
Wow. Punda haruki kweli eh?
Ndio maana naondoka.
Punda mkubwa Gadna.
Salama.
Punda mkubwa kakaangu.
Ndio maana naondoka.
Ah, blaza.
Nimemaliza mkataba, kwa hiyo nimepata ofa nyingine kubwa naichukua.
Okay. Una mtoto mkubwa Karen.
Yes. Sana. Karin, ya.
Uh-huh.
Ndio ametoka jeshini juzi.
Eh?
Yes.
Nataka nikuulize, kuna kipindi ulikuwa unataka kumuingiza kwenye mziki.
Yeye National Service.
Kitu gani kilitokea? Na where is she now? Ndio umenijibu, umeniambia ametoka jeshini.
Okay. Sasa hivi ametoka jeshini, kwa hiyo anasubiri kujoin university. Na ana kipaji sana cha kuimba, sana, na uwezo mkubwa, lakini niliogopa ule udogo wake na kuwa hana elimu akiingia na Bongo Flava inajua ya kabisa, ikikuteka imekuteka.
Na Bongo Flava unaijua. Watu hawakawahi kumjaza mimba.
Umeona? Na unaweza ukafika mahali unafanya vizuri, lakini kwa sababu huna elimu unashindwa kutengeneza biashara na kile unachokifanya. Kwa hiyo nikaona kama kipaji anacho kapewa na Mungu, hiki ni kama dhahabu, haiozi, kipaji hakiozi.
Nice. Akiba hivi. Na.
Aende shule, amalize shule, arudi tufanye kazi. Na sasa hivi niko tayari, akitaka kufanya kazi niko tayari.
Okay. Okay.
Ya, ijapokuwa ningependa sana aimbe nyimbo za dini, awe msanii wa Injili.
Kwa sababu ushachungulia kule kapteni.
Kule kuzuri. Lakini zaidi nataka amwimbie Mungu kwa sababu ndiye alitupa vipaji.
Ah, Captain is very honest man. Eti kule kuzuri. Unafikiri kitu gani ambacho kinakufanya uwe unique na tofauti kabisa na watu wengine?
Nadhani ni ile unasema niko huru. Niko huru and sijui nitumie neno gani la Kiswahili, I'm being myself. Yani nakuwa mimi kama mimi na nakuwa huru. Na ndio maana nakuwa tofauti. Ukijaribu kuwa kitu ambacho sio wewe, lazima hautakuwa, lazima utafeli.
Unafeli. Okay.
Yeah.
Unakumbuka lini ushawahi kwenda kwenye kipindi wewe mwenyewe ukachelewa yani?
Kuchelewa?
Yaani umechelewa kwenye kipindi yani alafu
Ese. Muba, labda sio jambo zuri sana mimi kusema hivi, lakini kuchelewa inatokea mara kwa mara. Kuchelewa inatokea mara kwa mara, lakini ikitokea unajua unachelewa, kuna vitu vya muhimu unafanya ili watu wasijue kama umechelewa kwenye kipindi, wasikilizaji wasijue. Kwa hiyo unapata adhabu yako kwa utawala, lakini wanajua umechelewa, lakini wasikilizaji wanakuwa hawajajua kama umechelewa.
Ambao wanajua.
Unaweza kumwambia DJ haba anza nyimbo kama dakika 15, piga nyimbo tu, mimi nakuja. Anapiga nyimbo labda na jingo zangu, watu wanajua nipo on air, lakini bosi anajua sijafika.
Okay. Okay.
Nikifika naingia naanza kazi, nikitoka napata penalty yangu, kesho sirudi tena.
Okay. Nataka nikuulize swali ambalo utaamua kuchagua kunijibu au kutonijibu. Hivi karibuni kulikuwa kuna mkasa ulitokea wa barabarani kati yako wewe na rafiki yangu Kibonde.
Ndio. Ndio. Ephraim Kibonde ndio.
Kama utaweza kuzungumzia, naomba uniambie kitu gani kilitokea Gadna. Story ya mtaani ni kwamba mlikuwa mnajaribu kosa mlilifanya, pengine lilikuwa si kubwa, lakini kosa la barabarani ambalo lilikuwa linastahili attention ya traffic.
Ndio, ndio.
Lakini mkaamua kutumia majina yenu makubwa ili muweze kuepuka huo msala, na polisi wakaamua kuwakazia ili kuwaonyesha mfano.
Ndio.
Naomba uniambie kitu gani kilitokea.
Ni kosa la barabarani lile ambalo tulishauriwa na hata maofisa wa polisi pamoja na mahakama na wanasheria kwamba tusilizungumze kwenye media kwa sababu kile unachozungumza kinaweza kuwa ni ushahidi. Unaweza ukasema kitu kikamprovoke mtu akakitumia kwenye ushahidi. Kwa hiyo tulishauriwa tusilizungumze mpaka mahakama itakapokuwa imechukua uamuzi wa mwisho kabisa. Kwa hiyo nitaomba radhi kwamba tusilizungumzie.
Okay.
Yeah.
Lakini mko fresh na mtakuwa poa.
Tuko fresh kabisa na tutakuwa poa, na tunawashukuru sana jeshi la polisi kusema ukweli, kuna maelekezo mazuri wametupa na elimu tunakwenda nao vizuri. Tunashukuru pia mahakama. Kwa kweli
Kwa hiyo utaenda jela. Maana nilikuwa nishaanza kununua hotspot.
naomba tusizungumze zaidi kusema ukweli.
Okay.
usizungumze hayo mambo.
Lakini tunawashukuru jeshi la polisi kwa kweli, wanafanya kazi yao kwa haki.
Kuna kitu nilikiona ambacho sikukipenda au pengine mi sijui, lakini kuna picha zilikuwa zinatembea kwenye mitandao wakati mko kwenye selo nini cell, mmefungiwa mle ndani.
Ndio. Ndio. Ya kwangu mimi?
Ya kwako haikuwepo, lakini na msho ulikuwa pembeni kwa sababu mlikuwa wote wawili.
Okay.
Hii unaichukuliaje? Saa zingine inatokea hata mtu amekufa, mtu maarufu amekufa, amefariki dunia, yuko mortuary ama eneo la tukio, watu wanapiga picha nini.
Ndio. Ndio.
Unaichukuliaje hiyo?
Unajua sio kitu kizuri kusema ukweli, lakini sio kitu ambacho mtu unakipanga kitokee, na yoyote kinaweza kikamtokea, yoyote kabisa. Tumeshaona hata baadhi ya viongozi wanakaa pale, lakini baadaye inagundulika kwamba Hapakuwa na tatizo, basi unatolewa.
Yuko poa.
Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza kumtokea mtu yoyote, lakini sio zuri. Yeah.
Okay. Na unafikiri pengine kuna vitu vingine vinatakiwa vifanyike ili kudhibiti haya mambo, kwa sababu ishi kama za mortuary, umeshanielewa, sehemu kama mahabusu, sidhani kama kunatakiwa vitu kama hivyo vitokee, lakini vinatokea.
Vitu gani?
Picha hizo kwa mfano.
Sio vibaya wakichukulia ile kama mfano, kwa sababu pale ukienda kupiga picha hawakuruhusu. Kwa hiyo kama wanaona imepigwa ama hapo au kwenye sehemu za kutunzia miili ya watu waliokufa, ni vizuri wafuatilie imetoka wapi na nani ameipiga, ili kueleweshana kwamba hichi kitu hakifai.
Okay.
Yeah.
Nitakuuliza swali jingine, utaamua pia kunijibu au kutonijibu. Lady Jaydee.
Ndio.
Kwangu mimi binafsi, wewe na JD ni mfano mzuri kabisa wa mapenzi pamoja na maisha.
Ndio.
Sawa eh? Kwa sababu tunajua mmetoka mbali, lakini mkaamua kuoana na mmefanya vitu vingi sana pamoja, including kutengeneza historia ya mziki hapa Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna stori za mtaani kwamba hamko pamoja hivi. Kuna ukweli wote juu ya hilo?
Kwanza niseme JD ni hodari sana kwa kile anachokifanya na anastahili kusifiwa. Na pili niseme kwamba bana, mimi unajua sijawahi kupata interview muda mrefu sana. Sikumbuki hata lini nimefanya interview. Nadhani hii inawezekana ikawa ni interview yangu ya kwanza. Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka nikuombe
Asante kwa kuja, Kapteni. Tuzungumzie mambo mengine. Hili pia ni moja wapo hili.
kuhusu mimi kwanza, kuhusu Gadna, Maanake tukizungumzia kuhusu JD nitafunikwa hapa.
Ule ubavu wako wa pili ujue. Hakuna lila bila fila.
Bana, tutafute siku nyingine tuzungumzie la huyo. Lakini leo nilikuwa nataka nijipe promo na mimi kidogo. Tafadhali bwana.
Utakuwa unanibania. Kwa hiyo ile halina ukweli wote.
Nitakutafutia JD, atakuja hapa umpe interview.
Oh, utanitafutia, you promise.
Lakini yeah, I promise. Lakini mimi leo naomba iwe ni kuhusu Gadna kidogo.
Okay. Okay.
Angalau na mimi watu wanijue jue mambo yangu na nini.
Sawa, tuendelee. Unafikiri kwa sababu gani wasanii wanakuwa wanawachukia watu ambao wanawa manage au wanatoa kauli chafu kuhusu wao? Pengine wakati wako pamoja ama mambo fulani yakishatokea wakishaachana, kuna lugha fulani sio nzuri zinaendelea pale kati yao, kashfa kwamba alinibia ama alifanya hivi.
Salama, hakuna kitu kibaya kama hicho. Mimi kama nina nafasi ya kumshauri msanii yoyote, ningemshauri na kumsihi usifanye hivyo. Kama umemwajiri meneja, ulimwamini, kama amekudhuru, umeona basi imetokea hivyo, mfukuze kazi, endelea mbele, usilumbane. Mimi nimekuja kujifunza kitu kimoja kuhusu mashabiki wa Tanzania, hawapendi malumbano. Wasanii wengi sana nawaambia, na mifano natoa. Tazama msanii yote wa Tanzania akianza kulumbana na mwingine, kuna mmoja ataanguka. Na wote walikuwa wazuri. Sitaki kutaja majina, lakini wapo. Umeona? Kwa hiyo kulumbana sio kitu sahihi. Kama mtu ile ni kama kazi sehemu nyingine yoyote ya meneja. Umeona? Mameneja wangapi wako kwenye makampuni? Wakikosea wanafukuzwa kazi.
Sasa.
Unasikia kampuni inapiga makelele, meneja fulani mbaya sana, tunafanya naye kazi hapa benki bwana.
Hawasemi.
Hawasemi. Kakosea, mfukuze, chukua mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambayo naweza kumshauri msanii asifanye hicho. Sio kitu ambacho kinaweza kuwa na manufaa kwa wote wawili.
Okay. Tuzungumzie Diamond kwa sababu hauwezi kuzungumzia Bongo Flava kwa sasa kama hujamzungumzia yeye.
Of course.
Hivi karibuni kumekuwa kuna kashfa.
Ndio.
Alienda Ujerumani, show yake haikufanyika na kuna fujo zilitokea pale.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa mujibu wake amesema kwamba promoter hakumpa pesa yake, hakuenda kufanya show.
Ndio, ndio.
Na hivi karibuni pia ameenda Uingereza, ametangaza show yeye mwenyewe, tunaona kwenye ma social media.
Ndio. Ndio.
Na yeye mwenyewe tena akaposti yeye kwamba
Mwisho wa siku show haikufanyika na fujo pia zikatokea.
Ndio.
Unafikiri kwa nini vitu kama hivi vinatokea?
Tunakosea kuanzia saa ya makubaliano. Tunakosea sana kuanzia saa ya makubaliano. Promota anakushawishi kwa kidogo, unashawishika, unakwenda bila kufikiria madhara atakayotokea.
Kama panya hivi.
Wakati wote unapofanya mikataba na promota, jaribu kujiweka kwenye upande ulio salama. Utakapofika pale kwenye jukwaa, promota hajulikani kabisa, ni wewe na washabiki wako. Kwa hiyo waza, jambo baya la mwisho likitokea, nitafanya nini ili mashabiki wangu wasinidhuru, nisiwadhuru, tusipishane. Ukiwaza hivyo utajua jinsi ya kusaini mkataba mzuri. Kiukweli si vizuri unamwahidi msanii alafu umlipi. Hawa watu wanafanya kazi ni ngumu sana, na anaweza kafanya uamuzi ambao ni sahihi Lakini pia wakati mwingine sio sahihi. Na unaweza usimlaumu kwa uamuzi ule kwa sababu sasa hajapewa hela yake, sasa tunafanyaje? Kweli hajapewa hela yake. Lakini ukiwaza na mashabiki na wanasema bwana jamaa sisi tumetoa pesa, fujo imetokea na nini. Kwa hiyo wakati tunafanya makubaliano pale ndio sehemu ya kuwa makini.
Hauhisi kwamba pengine wasanii wanakuwa hawana uelewa huo? Mambo yanakuwa yanatokea. Mimi nakumbuka mara ya mwisho niko England mwaka 2009 au 2010. MwanaFA na Ay walikuja kule. Nafikiri ilikuwa promoter huyo huyo kama nitakuwa sikosei. Kama nimekosea nisame. Hawakuimba. Sawa, saa 8, saa 9, afu kule watu wanakuwa wanatoka miji mengine ujue.
Ndio. Ndio.
Kama show inafanyika London, kuna watu wanatoka Birmingham, wanatoka Leicester, wanatoka wapi, wanaenda pale na familia zao au wenyewe. Na show ikiisha wanatarajia pengine show itaisha saa 6, saa 7, waendeshe magari yao warudi kule.
Ndio.
Na hauruhusiwi kuendesha wakati umelewa na vitu kama hivyo. Na pengine mara nyingi pia hutokea kwamba show si inatakiwa ianze saa 5 au saa 6, captain.
Ndio. Ndio.
Wakienda kule wana perform saa 8, saa 9.
Wachelewa kazini.
Ehe.
Sasa bwana Salama, hapa ndipo ambapo unasema msanii fulani ana meneja mzuri. Msanii anaruhusiwa kutokuwa mwelewa. Ye kazi yake ni kuimba. Aimbe apate pesa. Asipopewa anaweza asielewe. Anaruhusiwa kutokuelewa. Lakini labda sasa wewe kama ni meneja wake unatakiwa uwe na uelewa na umueleweshe na akuamini kwamba okay, anachosema ni meneja wangu. Hata kama sikubali na nitaheshimu kwa sababu yake nitafanya. Kwa hiyo sio sawa kwamba umlaumu msanii tu. Kuna sehemu kapungukiwa kwamba kuna saa utapewa show, utazulumiwa pesa. Elewa inatokea.
Hasara zipo.
Kwa hiyo anaweza asielewe na ikawa kweli ana haki ya kutokuelewa. Kwa hiyo unapokuwa karibu yake kama meneja wake, anakupenda na kuamini, ndio pale unaingilia kati unamuelewesha. Kwamba bana hii sio sawa tusifanye. Kweli bwana kweli, madhara yake atakuwaje hivi na hivi na hivi. Bwana hii tufanye noma. Umeona eh? Hapo ndipo ambapo unasema msanii ana meneja mzuri. Na hapo ndipo msanii anahitaji meneja mzuri. Saa ya kufanya maamuzi magumu, usimwachie msanii peke yake afanye maamuzi magumu. Atakosea tu.
Okay.
Atakosea, utake usitake.
Hivi karibuni kulikuwa kuna tuzo zimetoka Marekani. Na mke wako ni mmoja kati ya watu ambao walipata zile tuzo. Lakini hatukuona yeye akiwa ameenda kupokea ile tuzo.
Sema na JD ni mmoja wapo.
Na JD ni mmoja wapo, mke wako Jide ni mmoja wapo, lakini hatukumuona akiwa ameenda kuipokea ile tuzo. Na story niloipata mimi ya chini ya carpet kwamba wewe utaniambia kama ni ukweli au sio ukweli.
Okay.
Inawezekana redio yangu ikawa mbao.
Ndio.
Kwamba alialikwa lakini kuna watu waliminya. Kuna ukweli wote juu ya hili swala?
Ya yule jamaa ambaye ni mwandaji alikutana naye JD face to face baada ya ile ceremony. Akamwambia sikujua uko Marekani. Akamwambia mimi nipo Marekani. Akamwambia mimi nilikualika. Akamwambia mimi sijapata mwaliko. Akasema kuna Watanzania niliwapa mwaliko wako. Ni kweli kabisa yule owner mwenyewe wa Afrima alikutana na JD ofisini kwake, na walipowasiliana alibidi amsubiri, japokuwa alikuwa anafunga ofisi. Akamsubiri kwa saa kadhaa za kusafiri, akampokea, akamwomba radhi, akamkabidhi tuzo yake, lakini akamwambia tulituma mwaliko wako na ulipokelewa. Sasa haukufika kwa JD, sijui nani alipewa, lakini haukufika.
Okay.
Yep.
Muba?
Okay. Turudi hapo hapo katika swala la utangazaji. Mimi bado nipo huku huku.
Ndio, ndio. Da, afadhali huko ndo kuzuri.
Ehe.
Wapi huko?
Kwenye utangazaji.
Nimerudisha kwenye utangazaji. Sasa hivi katika yani unavyofanya kazi sasa hivi katika ninavyokusikilizaga,
Mimi nipo hapa.
Ndio.
kuna sehemu moja imekuwa yani katika moja ya session zako kuna kama umeingiza, kuna sehemu moja kama kuna jamaa anafanya kama comedy sijui kama anafanya kitu gani, sijui anaitwa sijui nani yule.
Comedy ndio. Mchekeshaji kijongole.
Kijongole sijui. Una ile ni kitu ambacho umenani wewe mwenyewe kama wewe au umewezaje kubuni kitu kama kile?
Kaka, kwenye swala la ubunifu naomba uniaminie. Ndio maana nikifanya shows zinakuwa nzuri. Umeona eh? Ya, nimebuni, lakini pia tunashirikiana na timu. Unapokuwa mnakaa jopo, unaleta mawazo na wao wanajumlisha mawazo, ndio kinatoka kitu kizuri kama vile. Kama huna mawazo huwezi kuwa na show nzuri. Kwa hiyo ya.
Tunarudi kwa Jide tena.
Hapana, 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 hapana.
Sio moja kwa moja. Lakini nisikilize basi.
Hapana bwana.
Reality show yake, Diary. We ni mmoja kati ya maproducer pale. Kuna ugumu gani kufanya kitu kama kile, Gadna? Kwa sababu mi naamini kuna watu kibao ambao wanaweza kufanya reality show hapa Tanzania.
Ndio, ndio.
Umeona swali zuri, yani hata tulikuwa tuendi kubaya. Kwa nakataa bure mwanzo nisikuulize. But on a serious note, unahisi kwa sababu gani watu wengine wanashindwa kufanya? Moja. Na pili, ni kuna ugumu gani?
Okay.
Hawashindwi kufanya tu kitu kama diary, lakini wanashindwa kufanya hata kazi zao nyingine, wasanii wengi sana. Na ugumu ni kwamba tu hana commitment yake mwenyewe na sio muoga wa kesho, na pengine labda hana mtu wa kumpush na kumpa moyo. Ugumu uliopo ni kwamba wakati mwingine matayarisho yake yana gharama na wadhamini hawajakulipa. Kwa hiyo inabidi uwe na mfuko kidogo wa kuendelea kile kitu kiwepo. Huo ni ugumu wa kwanza, fedha. Lakini ugumu wa pili ambao ni mbaya zaidi ni wito wa mtu mwenyewe ambaye ndio mwenye ama kipindi au ni msanii au show. Wito wa ule mtu mwenyewe kupenda kile kitu.
Sasa.
Wengi wanafanya tu alafu baadaye anadharau kitu chake mwenyewe, ana excuse, basi kinakufa.
Okay.
Yeah, lakini watu wengi naona wana commitment nzuri. Naangalia watu kama kwa mfano kama hivyo kina Weusi, unaona wana commitment. Unaangalia kama Ay ni mtu mmoja ana commitment, yani akifanya kitu kinakwenda mpaka pale mwisho kilivyotarajiwa. Wapo watu wengi wana sana. Na hata JB kama hivyo ana commitment sana. Kwa hiyo wakati mwingine ni wewe mwenyewe ukiweza kujisukuma basi kila kitu kinakwenda.
Unafikiri kitu gani ambacho wasanii au sisi kwa ujumla ambacho tuna miss? Pengine kuna manager au sio, lakini sio kila mtu unaweza kumwamini, kwa sababu mwanzo umetuambia kwamba manager ni mtu ambaye unatakiwa umwamini, au sio?
Yes, na ni ngumu kumpata mtu wa kumwamini.
Ehe. Sasa hiyo hilo tatizo tunalimaliza vipi?
Ukimwona manager ambaye tayari ana mfano mzuri, kwa mfano kama mimi.
Watu wote hawezi kuwa manajiwa na Saidi Fella tu na wewe tu, inabidi kuwe na watu wengine pia.
Sasa kwa mfano kama mimi, ukinifuata sasa hivi kama nina nafasi, nakwambia ninayo nafasi. Kwa mfano mtu kama Diamond akinifuata, bana Gadna, nataka nikuajiri uwe manager. By the way, isiwe kinyume yake. Msanii anamwajiri manager. Manager sio anayemiliki msanii, hapana.
Sasa.
Msanii ndio anamiliki timu yake ile. Na msanii ndiye anayemlipa manager. Umeelewa? Sio manager atakayemlipa msanii au kumlipia studio. Kwa hiyo unaponifuata kwa mfano kama Diamond akinifuata mimi au Ommy Dimpoz, Gadna nataka uwe manager wangu. Kama nina nafasi, nitasema yes. Na mimi kama manager siingii tu kwa msanii yoyote, lazima niangalie potential. Hata kama sina nafasi, naweza nika drop kazi nyingine moja, niingie kummanage labda Yamoto Band, kwa sababu naiona potential. Kama potential si ni ya kawaida na nafasi sina, na wajua watu wengi mimi ambao wanafanya kazi ya management, naweza nikarecommend nikamwambia bana nenda sehemu fulani. Yule Trey Songz alimfuata Diddy, Diddy akamwambia sina nafasi, mfuate fulani. Huko alikoenda ndo sasa hivi yuko pale Trey Songz. Kwa hiyo inatokea ukimfuata manager huyu hana nafasi, anamjua mtu, hata kuunganisha.
Kuna issue ya kupenda sana kuzibiana mambo sisi wa Tanzania. Sawa, eh? Kushushana, kusemana vibaya.
Yeah.
Unafikiri unachukuliaje hiyo issue?
Ipo sana, lakini nasikitika sisi wa Tanzania tumetafsiri ushindani kwenda kushushana. Inatakiwa iwe ushindani. Kama fulani mkali nashindana naye, yeye mkali na mimi mkali, tunaendelea, tunapanda wote, ndio industry inakufa.
Sio mkali, tutafanya na nini tumshushe.
Fulani mkali mshushe. Bongo tuko hivyo sana, ambayo inafanya industry na zubaa. Ndio maana angalia industry yetu sisi tunajisifu, watu tunakosea wapi? Tunashushana. Hatupeani nafasi, hatupeani nguvu. Nigeria wamekuja wametupita. Sisi tuliwakuta nani? Tuliwakuta South Africa na Congo. Ndio tukaingia sisi. Kilikuwa inajulikana Afrika kuna Bolingo kutoka Congo, kuna Kwaito kutoka South Africa. Ghafla ukasikia kuna Bongo Flava. Hakukuwa na jina jingine la muziki. Tena sisi tuna bahati kweli muziki wetu una jina. Lakini sisi tumepiga mark time. Wa South wakapanda, wa Congo wakapanda, sasa hivi Nigeria kaja akapanda juu yetu. Na hii ni kwa sababu tu hatupeani nafasi. Umeona, tunashushana. Yeah.
Swala la mahusiano yani hasa katika jamii ni kitu fulani kizuri sana. Kuna gazeti moja nilisoma nikaona waliandika kwamba kule Kimara, yani kule kuna mahusiano fulani baina ya majirani pale baadhi kwamba sio mazuri na Jide, sijui kuna walikushana sijui nini, kuna kweli wote kweli.
Family kwake kule.
Ningependa kusema kitu kimoja kwamba naheshimu sana majirani zangu na naona ni sio fair kuwazungumzia hapa, ni kuingilia ile nafasi yao ya privacy.
Ndio.
Kwa hiyo naomba
Ushawahi kusikia lakini?
nimewahi kusikia, niliona pia kwenye sehemu wameandika, lakini niliamua kunyamaza kwa sababu sio vizuri kuzungumza kitu kuhusu jirani yako, unamuingilia ule.
Kuna kipindi kulikuwa kuna vita kubwa kati ya JD na watu fulani, sawa, ya mziki.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa inaonekana kama analilia haki yake, analilia kitu chake.
Ndio.
Wewe ulikuwa unaichukuliaje ile? Moja. Pili, kama family, au sio? Ilikuwa affect kiasi gani?
Tulipoteza marafiki sana. Hivyo ndivyo ilivyo affect mimi. Yeah, we lost so many friends, good friends ambao tulikuwa tunakaa nao vizuri pamoja, ambao pia ajabu leo tungekuwa nao tunaendelea tunafanya nao vizuri pamoja. Yeah, ilikuwa ni vita ambayo imetupotezea marafiki. Umeona, mimi binafsi na yeye pia nafikiri. Lakini nasikitika kwamba ilivyotokea niliona kabisa isingeweza kufika kule. Isingeweza kufika kule kama tu kungekuwa na watu wanaweza kusikilizana yeye.
Mawasiliano.
Lakini waliponyimana nafasi ya kukaa na kuzungumza ndio mambo yakalipuka na vile. Na nisingependa nikumbushie kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa la athari kubwa kwa msanii na kwa hawa waliogombana nao, kwa sababu wote wanapendwa. Kwa hiyo unakuta sasa wote mnapendwa, msiungane. Yaani kwa kweli nasikia vibaya nikikumbuka hicho kitu na nisingekizungumzia kwa kweli.
Okay. Wewe ni moja kati ya watu mahodari sana na ambao nawapenda sana.
Ndio, nashukuru.
Na nimefurahi sana umechukua nafasi hii kuja kwetu kuzungumza na sisi.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Na kutakia kila la heri. Ile issue ikifikia vizuri basi na mimi nipunguzie punda yule kidogo mshikaji wangu, eh?
Asante. Bwana wewe unarudi lini redio kwanza? Watu tunaamna wewe huko.
Mimi bwana dau likija juu kama ngamia sina neno.
Wewe utatoka East Africa wewe?
Mi East Africa nyumbani kwetu, lakini mtoto kwao anaweza akaenda akarudi.
Karudi. Okay, sawa sawa.
Fanya mpango kapteni.
Sawa bwana.
Asante sana.
Nashukuru sana Salama, nimefurahi kuwa hapa.
Asante sana.